Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia, ushirikiano na China umeimarika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mpango ataka usimamizi bora watoto kwenda shule, habari katika ukurasa wa pili. 26 waweke waputo tumboni kupunguza mafuta, habari katika ukurasa wa tatu. CCM yatoa wiki moja vishikwambi viwafikie walimu, habari katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Mtanzania aliyefia Afrika Kusini kuzikwa Tanga leo, habari katika ukurasa wa 19. Mufti aunda tume kuhakiki mali kuchunguza migogoro, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika maofisa TAA askari JWTZ kortini kwa nyara, habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Chadema ikifungua pazia, Mbowe atoa tumaini jipya, asema Tanzania waitakayo itafikiwa, funguka mateso waliopitia miaka 6, azungumzia siri Chadema kuendelea bila ruzuku, uwekezaji kupitia vijana. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika matarajio 10 ya wananchi kupata mikutano ya hadhara, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika ruhusa ya Samia vuguvugu la kisiasa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9. Sintofahamu ya Mtanzania aliyefia vitani akitetea Russia, habari katika ukurasa wa 3. Ripoti maalum, asilimia 9.5 ya kaya nchini zinajisaidia vichakani, habari ni katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi Jumamosi leo pia limeandika simulizi ya wanafunzi waliofeli kidato cha pili, habari katika ukurasa wa 8. Ni mechi ya Klopp au Potter kujikwamua, habari katika ukurasa wa 26. Pata nakala yako ya gazeti Mwananchi ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Ndugai aibuka na hoja mpya, habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika 50,000 wajitosa nafasi za ajira za polisi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti hili limeandika wachukua hatua kunusuru shule yenye mazingira hatarishi kiafya, habari katika ukurasa wa 4. Nipashe limeandika binti adaiwa kujinyonga kisa karipio la wazazi wake, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika watu 10 mbaroni madai uchakachuaji wa mbolea, habari katika ukurasa wa 3. CCM yaibuka sakata vishikwambi kwa walimu, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika ACT yashtukia jambo mfumo wa ruzuku katika mbolea nchini, habari ni katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili kwenye ukurasa wake mbele habari za michezo limeandika wachezaji Yanga katika dozi mpya, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Jumamosi leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia aipaisha Tanzania kimataifa. Sekta ya kilimo inatarajiwa kukua kwa asilimia 10 mwaka 2030. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika CCM yatoa siku 7 walimu wote wapate vishikwambi, habari katika ukurasa wa 3. Shahidi afichua alivyowakamata washtakiwa ofisini kwa DPP, habari katika ukurasa wa 3. Mwanajeshi kortini tuhuma za kusafirisha kobe 116, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Sylvia mbunifu mashine ya kuzima moto anayetaka kumiliki kampuni, habari katika ukurasa wa 19. Ajali yapoteza maisha ya mwandishi maarufu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti.
Uhuru ukweli daima, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tunatazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mwinyi ateua viongozi, habari katika ukurasa wa 7. Dr. Mwinyi, uchumi unaimarika Zanzibar, apongeza wananchi kuimarisha amani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Simai apongeza kuendelezwa bustani ya Forodhani, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Mjema aingilia kati sakata la Vishkwambi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mbaroni kwa kukutwa na risasi za shotgun, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni miradi 630 ya uwekezaji yasajiliwa TIC, PAC yalitaka JKU kusimamia matumizi ya fedha, habari katika ukurasa wa 4. AU yalaani kutekwa nyara kwa wanawake, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Zanzibar Leo linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumamosi leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ROBERTINHO Mgunda bado yupo, Baleke Firi wampa mzuka sasa kutoka na mziki mpya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mwanaspoti limeandika TFF yaibeba Yanga da Nabi achekelea amtaja Musonda. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni ligi kuu bara, Yanga dhidi ya Ruvu, mchezo unapigwa tarehe 23 uwanja Benjamin Mkapa. Lakini pia gazeti hili limeandika Azam Singida vita nzito, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kadi tano za Simba gumzo, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika ratiba TPL ni Tanzania Prisons vs Ihefu, mchezo utapigwa leo saa 10 kamili jioni. Msome Edo Kumwembe, Championship ni jasho na damu, hadithi tamu ndani, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Wikendi hii utake usitake utapigwa. Leo Jumamosi ni Liverpool vs Chelsea, mchezo unapigwa saa 9:30 alasiri uwanja wa Anfield. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia gazeti hili limeandika EPL leo Jumamosi ni West Ham vs Everton, mchezo unapigwa saa 12 jioni. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumamosi leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya kupitia hapa Toka Zamani TV.